Kristo. Basi ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya Dominika ya 7 ya mwaka wa Kanisa, mwaka C. Na kwa namna ya pekee katika Dominika ya leo tumepata ugeni wa Baba Askofu Msaidizi pamoja na viongozi wa walei katika vyama vya urika pamoja na jimbo. Wamefika hapa kwa ajili ya kufanya utume kwenye dekania ya Mtakatifu Bikira Maria wa Lourdes pamoja na dekania Kibakwe. Kumbe wanao ujumbe maalum kwa ajili ya utume huo, na hivyo pia tunarudi kumwomba Mungu ili ujumbe huo ambao utapelekea sisi kuwa tayari kumtumikia Mungu na kutimiza mapenzi yake, basi tukapate kutekeleza ujumbe huo kwa maneno, kwa matendo yetu mema. Lakini kama utakavyosikia katika Injili takatifu ya leo, Yesu anatutaka jinsi unavyotaka utendewe wewe mwenyewe, ndivyo vivyo hivyo na upende kutendewa na wengine. Kumbe basi tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii ili yale ambayo yatatuwezesha kutimiza vema mapenzi ya Mungu, lakini kuishi kwa kutendeana yaliyo mema, yawe ni sehemu ya maisha yetu, na tuweze kupokea neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwenye misa hii takatifu tunasali na familia ya Pasianus Blanketi Rwezaula. Wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mama yao Salome Lucas Rwezaula, na wanaziombea pumziko la amani roho za marehemu wote wa ukoo wa Rwezaula, Kinishe na marehemu wote wasio na ombezi. Pia wanamshukuru Mungu kwa ulinzi na maombezi ya Mama Bikira Maria muda wote wa safari ya kwenda na kurudi Bukoba salama walipokwenda kumzika mama yao. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja na afya ya kumtumikia daima. Mary Amos Swai anamshukuru Mungu kwa afya njema aliyomjalia kuanzia Januari 25 mpaka Februari 25. Yeye na familia yake wanamuomba Mungu, wanamwambia Mungu asante sana, na wanamuomba Mungu aendelee kuilinda na kumtunza yeye na familia yake, na pia anamuomba Mungu neema na baraka zake katika ujauzito wake na hatimaye amwezeshe kujifungua salama. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linatualika kumwombea Baba Mtakatifu Francisco aliyelazwa na kuendelea kupata matibabu katika hospitali ya Gemelli Polikliniki huko Roma. Mungu amjalie neema ya uponyaji wa haraka. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya kupata mtoto wa pili katika familia na kumjalia mume mwema, na anamwomba Mungu awajalie wanafamilia hao afya njema ya mwili na roho. Baba Askofu, na baada ya maombi hayo tunapenda kutukaribishe ili upate kutuongoza katika adhimisho hili la misa takatifu la Dominika ya 7 ya mwaka C wa Kanisa. Karibu Baba.
Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Cha Nabii Samweli sura ya 26 mstari wa pili na mstari wa 7 hadi wa 9 na mstari wa 12 hadi wa 13 na 22 hadi 23. Sauli aliondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku. Na tazama, Sauli alikuwepo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake. Naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja. Sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana naye akawa hana hatia? Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao. Wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana amewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palipokuwapo nafasi tele katikati yao. Daudi akapiga kelele akasema, litazame fumo hili, e mfalme, kijana mmoja na avukie huku alitwae. Naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kuunyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Neno la Bwana.
Mstari wa 45 hadi 49. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 hadi 49. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao.
Nanyi mkiwatendea mema wale watendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, Dominika hii ya saba tunapelekewa ujumbe wa pekee sana, ambayo kwa kweli ndiyo Injili, ndiyo habari njema. Habari njema sio tu kusoma neno la Mungu na kulitafakari, lakini habari iliyo njema zaidi ni hii: mtu kukubali kukaa na adui yake. Somo letu la kwanza na somo la Injili yanatupa ujumbe unaofanana wa kuwapenda maadui. Katika somo letu la kwanza tunakuta wahusika wawili ambaye ni Sauli pamoja na Daudi. Sauli alimchukia katika tukio timilifu sana Daudi, na hivi akamtafuta ili amuue kwa kutumia majeshi yake. Alikasirika sana. Lakini ni nini kilichomkasirisha huyu Sauli? Sauli akiwa ni mfalme wa Wayahudi au Israeli nyakati hizo, na Daudi akiwa ni kijana mdogo mdogo tu, waliingia vitani. Na baada ya kwenda vitani, basi kutokana na nguvu za ujana, Daudi alifanikiwa kuwaua watu wengi. Nakumbuka ile vita kati ya Goliati, aliwaua wengi sana. Alipoua wengi, wakina mama wakawa wanarudi nyumbani wanaimba, wakifikiri watamtuliza Sauli na kuendelea kufurahia ushindi umekuja kwa pamoja. Kumbe ile ilikuwa ni mwiba mkubwa uliochoma ndani ya moyo wa Sauli. Sasa wakina mama wakiwa wanaimba kuwa Sauli ameua maelfu, makumi elfu, lakini huyu Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua tu makumi. Kwa hiyo hiyo ilionekana kuwa yeye amedhalilishwa, amepuuzwa na yuko chini. Kwa sababu hiyo alianza akajua kuwa ni nini kilichobaki katika hapa, hakipo isipokuwa tu ni kuutoa ufalme wangu na kupewa huyu mtoto mdogo. Na ndiyo chuki ilipoanzia pale na mahangaiko makubwa yakawa pale, na ndipo ambapo Sauli akaanza kumtafuta kwa kumuua huyu Daudi. Daudi alielewa wazi kuwa anatafutwa, na ndio maana amekimbia mara sehemu mbalimbali, ameenda huku na kule kukimbia vita hiyo, lakini sio katika suala la kulipiza kisasi.
Anaikimbia hiyo vita, lakini bado ikawa inamnyemelea. Ukatokea wakati mwafaka, siku hizo watu wanasema fursa, kwa Daudi sasa kummaliza adui yake ambaye ni huyu Sauli. Amemkuta kutokana na kukimbia kimbia huko, amemkuta tayari amechoka, amelala pembeni hapo, na angekuwa na uwezo wa kummaliza pale pale. Na ndio maana mtumishi huyu wa Daudi anamwambia hivi kuwa mimi nina mkuki hapa, na ndio tafsiri ya neno hilo, maana yake ni kama mkuki. Mimi nina mkuki hapa, na huyu bwana hana kitu chochote hapa. Tunamaliza hii shughuli, tuache kukimbia kimbia, tuache kuteswa na kuhangaishwa na huyu mtu. Lakini Daudi anasema hapana, tusifanye hivyo. Badala yake wanamsaidia kidogo, wanamweka pembeni, alafu anaendelea na maisha ya kawaida. Ungekuwa wewe au mimi ungefanya nini? Mtu anakutumia maelfu ya watu kuwinda ili akuue, alafu unamkuta katika wakati ambapo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akasema lolote. Nafikiri wewe ungeua. Sisi tungeua jamani, ili tumalize huo ushahidi, kwa sababu tena na kisima kiko jirani pale, unaua hapo unatumbukiza hapo, alafu uthibitisho wote umeisha. Lakini Daudi hakutaka kufanya kitendo cha namna hiyo. Na ndio ujumbe ambao tunapewa katika Injili ya leo, wapendeni maadui zenu. Na hii nasema, narudia, hii ndio Injili. Injili sio tu kukaa pamoja. Injili una mtu ambaye ukae naye vizuri, unapendana naye, unaacha kumpiga majungu, unaacha kufanya shughuli zingine zozote, unakaa naye, unaongea naye, unafurahi naye. Tena sio furaha ya mdomo, lakini furaha ya ndani ambayo unajua furaha ya mdomo uso waga unatubetray, unatusaliti. Yaani unaweza ukawa unajikuta kuwa unafurahi kwa mdomo, lakini uso umekusaliti kabisa, uko tofauti. Sasa inabidi tuwe na furaha ya ndani kweli, ili tuweze kufuta mahangaiko hayo yote. Tuwapende maadui zetu. Na mwishoni kabisa mwa Injili leo anasema kwa kile kipimo ambacho utakifanya kwa mwingine ndicho hicho hicho ambacho utapewa kwa kujaziwa na kushindiliwa. Ukichukia mtu utajaziwa na kushindiliwa, tena gunia litasukwa sukwa. Sukwa sukwa maana yake litatikiswa ili liingie vizuri. Lakini pia ukipenda, kipimo hicho hicho utajaziwa, utashindiliwa na gunia litasukwasukwa. Sasa tumewekwa njia panda, unachagua ipi? Kupenda, kuchukia? Kama kuchukia, jua na wewe utachukiwa, hutakwepa. Kama utatumia mkuki kuua, jua na wewe mkuki utakufuata, hutaukwepa. Kwa maisha tuamue na tuchague yale yaliyo mazuri. Katika ulimwengu huu wa leo au katika ulimwengu wa kiimani, wako watu wawili ambao wanatufundisha thamani ya kuwasamehe maadui. Wa kwanza, Bwana wetu Yesu Kristo, ile siku ya Ijumaa Kuu alipokuwa akiteswa, alipokuwa pale msalabani, aliwaambia, aliwasamehe wote. Akasema hivi kuwa Baba, wasamehe hao kwa sababu hawajui wanalolitenda. Lakini kama yeye haitoshi, tayari tunamkumbuka shahidi wa kwanza Stefano alipigwa mawe. Adhabu yake ilikuwa ni kupigwa na mawe mpaka kufa, na alipigwa kweli mawe. Kabla hajafa akasema, Baba, uwasamehe hawa. Aliwaombea msamaha kabla hajafa yeye. Sasa tukichukua Yesu na huyu Stefano, unaweza kusema hao bwana watu wa zamani sana walikuwa na nguvu za pekee, huyu mwingine kwanza alikuwa Mungu. Lakini katika nyakati zetu wapo pia watu waliothubutu katika uthubutu kabisa mkubwa wa kuwasamehe watu. Mmojawapo ni Nelson Mandela. Nelson Mandela amefungwa miaka 27. Alipotoka baada ya Afrika Kusini kupata uhuru, alikuwa na uwezo wa kuwafukuza makaburu wote na kuondoka au kuwafanyia chochote kwa jeshi lake. Lakini alisema tutawapeleka wapi hawa? Wamezaliwa huku, wamekulia huku, hawa ni kaka na dada zetu, japokuwa tunatofautiana kwa rangi tu ya ngozi. Akawapokea. Huu ni msamaha mkubwa sana ambao sisi tunapaswa kujifunza. Kama huyo hatoshi, lakini Pia yupo Yohane Paulo wa Pili. Kumbuka tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1981 alipigwa risasi. Yule aliyempiga risasi alikamatwa, na siku moja alimtembelea gerezani kule alikofungwa. Alipomuona yule bwana alitoa machozi, akasema, usilie, nimekuja kukufariji kuwa uwe na amani, uwe na furaha, na ninakuombea utoke humu ndani. Akatoa msamaha wa namna hiyo. Hivyo ulipo, kama ungepigwa risasi alafu ndio unakutana na mtesi wako hapo, unamfanyaje? Kuna kiongozi mmoja aliwahi kupigwa risasi miaka michache iliyopita hapa. Kila siku anaongea kwenye vyombo vya habari hivi. Na laiti kama angemuona mtu aliyempiga risasi, unafikiri hapa pangewezekana hapa? Tujifunze kusamehe. Yaani ujumbe mzito ni huu kuwa tujifunze kusamehe. Pamoja na hayo yametokea, lakini Mungu, jambo la msingi la kushikilia ni kwamba Mungu bado ametupa nafasi nyingine ya kushuhudia kuwa yule adui yetu aliyetufanyia jambo hilo anaona maendeleo yetu makubwa. Kwa tujifunze sana kusamehe. Lakini kuna mwingine tena huyu tunayemuita Bakhita, Josephine Bakhita. Josephine Bakhita alichukuliwa katika utumwa, alidhalilishwa sana, alidhalilishwa mno, na kama tu kudhalilishwa kimwili na nini haikutosha, basi walichukua visu na nini wakawa wanakatakata mwili wake, yani kama vile nyama ya kuchoma, alafu anapaka chumvi kama anataka kuutafuna ule mwili. Ndiyo, someni historia ya Mtakatifu Josephine Bakhita. Wakaupaka ule mwili namna hiyo, ule mwili ukawa una majeraha na uchungu usio kifani. Lakini Josephine Bakhita aliendelea kuwa mtulivu na utulivu mkubwa kwake, na zaidi ya hapo akawasamehe waliomtesa kwa sentensi ya hii akasema, mimi nawasamehe walionitesa kwa sababu kama sivyo nisingeweza kuona upendo wa Kristo juu yangu. Leo hii tunamuita mtakatifu. Hivi wewe umewahi kutendewa namna hii na yule adui unayemuita adui yako? Na kama hujatendewa katika kiwango hiki, kwa nini husamehe? Tukumbuke siku zote kuwa msamaha ni dawa ya moyo wetu. Mtu anayesamehe anakuwa na anaimarika zaidi kiroho na kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tuikiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Nanyi watendeeni vivyo hivyo. Tuombe.
Tutaitikia tunaomba utusikie. Ee Mungu Baba, utufundishe kuacha kulipiza kisasi, bali tuishi kwa uelewano na ushirikiano. Ee Bwana. Ee Mungu Baba, utuwezeshe kuwapenda na kuwabariki wale wanaotukosea. Ee Bwana. Ee Mungu Baba, ulainishe mioyo yetu, tutafute njia ya kupatanishwa badala ya kutunza uchungu, chuki na hasira mioyoni mwetu. Ee Bwana. Ee Mungu Baba, utusaidie kutambua kwamba wema na upole hutusaidia kuishi kwa amani. Ee Bwana. Ee Mungu Baba, utuondoshee choyo na kutufanya wakarimu, kwa kuwa umetuahidia kwamba utaturudishia thawabu kwa kipimo chema kilichoshindiliwa. Ee Bwana. Ee Mungu Baba, uwakarimie marehemu wote walioonyesha ukarimu kwa wengine. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba, amri yako ni rahisi kutimiza, kwa kuwa hatuhitaji silaha wala vyombo, ila moyo wa kupenda tu. Uyapokee maombi yetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuambia kwamba Baba ni pendo na daima na milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu
Na Roho Mtakatifu.
Sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Ee Bwana, kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa jimbo letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu ulimwenguni kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Fransisi, na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, na askofu msaidizi Wilbrod Nyangibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa ufufuko wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize. Katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe.